Wasanii wengi wamerelease nyimbo zao hivi majuzi ambazo zimefanya vizuri kwenye game ya muziki. So leo hii nimekuletea nyimbo 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri na kutoboa East Africa na kufanya vizuri mwezi ambao iliweza kupita pamoja na mwezi huu. Let us begin.
And you know what? We ni mtu safi moyoni mwangu kwepesi.
So wimbo ya kwanza ni ya Nandy akiwa ameshirikisha Juma Jux ambayo inaitwa Sweetie, ambayo imefikisha more than 1.7 million subscribers in only 9 days on YouTube, na inazidi kufanya vizuri, inaendelea kupenya East Africa na Africa as a whole. Wimbo ya pili ni ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Mshumari, ambayo iko na more than 1.8 million views 6 days ago, na inazidi kutrend na kufanya vizuri Afrika nzima na kuonyesha mahaba huku East Africa because iko na taste ya bongo flavor ikiwa whole, but inasikizwa na Afrika mzima kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameshika Afrika mzima, so Afrika nzima inamsikiza. Wimbo ya tatu ni ya Marioo ambayo inaitwa Dunia, ambayo ilitolewa more than one month ago na iko na 5.3 million subscribers. Pia imejaribu kupenya East Africa na kufanya vizuri. Wimbo ya nne inaitwa Kidedea ambayo ni ya Harmonize, iliweza kutolewa 9 days ago na iko na more than 795,000 views on YouTube, lakini inaendelea kupenya kwa sababu inazidi kufanyiwa trend, yani challenges na watu wengi TikTok na kwenye platforms zingine. Nyimbo ya tano ni bado ni ya Harmonize akiwa ameshirikisha Abigail Chams ambayo inaitwa Lala. Lala ni wimbo ambayo imefanya vizuri sana kwenye game ya muziki na mpaka sasa hivi iko na more than 2.7 million views na ilitolewa 3 weeks ago, na alitoa video yake ingine before atoe official video ambayo iko na hiyo views ambayo nimekuelezea. Wimbo ya sita inaitwa Mimi na Wewe ambayo imeimbwa na Frida Amani akiwa amemshirikisha Jay Melody. Mpaka sasa hivi iko na more than 1.6 million views na iliweza kutolewa one month ago na inazidi kupenya hapa East Africa. Hata niliona ikifanyiwa challenges kutokea South Africa pamoja na Nigeria, kumaanisha hiyo wimbo imeenda na imepenya. So mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri despite ya kutoka one month ago. Wimbo ya saba ni ya Zuchu akiwa ameshirikisha Spice ambayo inaitwa Amanda Remix. Wimbo ya kwanza Zuchu aliweza kutoa like 2 months ago na baadaye ikakaa na reaction kubwa Afrika nzima na wakaweza kufanya collabo na Spice na kuna nyimbo zingine, collabo zingine ambazo zinakuja pale nyuma. So hii collabo ambayo imeweza kutoa na Spice, wametoa only audio version ya kwanza ambayo iko na 213,000 views 11 days ago, na akakuja akatoa kipande ya video kidogo akiwa anafanya video shoot pale ambayo iko na more than 147,000 views 5 days ago. Wimbo ya tano inatoka kule Kenya ambayo ni ya Willy Paul, Willy Pozee Msafi, ambayo inaitwa Ngunga, iko na more than 1.3 million views, ilitolewa 2 weeks ago na ndio wimbo ambayo ina represent kutokea pale nchini Kenya ambayo inafanya vizuri sana kwenye game ya muziki sasa hivi tunavyozungumza. Wimbo ya tisa inaitwa Power ambayo imeimbwa na Mbosso. Power imeweza kupenya zaidi Afrika nzima na kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki. Imeweza kuinua Mbosso juu na kuweza kumtambulisha kama msanii huru tangu alipotoka WCB, na ikaweza kumuinua Mbosso akaenda akaingia level ya kina Rayvanny, akaingia level ya kina Harmonize na hata Diamond Platnumz. So hiyo wimbo ya Power ni one of the top songs ambazo zimeshafanya vizuri na iliweza kutolewa 3 months ago na iko na more than 37 million views on YouTube na inaendelea kucount as time goes by because challenge yake haizimi, watu wanazidi kuitolea challenge as time goes by. Namba 10 ni wimbo ya Tete ambayo imeimbwa na Marioo. Hii wimbo imeweza kufanya vizuri sana kwenye maisha ya Marioo tangu aanze muziki, na hiyo wimbo imeweza kupenya Afrika nzima na ilitolewa 5 months ago na mpaka sasa ina trend na iko na more than 28 million views on YouTube na inazidi kusonga the more time inazidi kuenda, na ni wimbo ambayo pia imeshindwa kupoa, ni nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye game. So venye tumesema, wimbo ya kwanza ya Nandy akimshirikisha Juma Jux, Sweetie, pia imeenda vizuri. Diamond Platnumz amepatikana kwenye list kama kawaida, hajawahi kosa. Marioo amepatikana kwenye list mara mbili. Harmonize amepatikana kwenye list mara mbili pia na wimbo yake Kidedea na wimbo yake pia akiwa ameshirikisha Abigail Chams ambaye inaitwa Lala. Frida Amani ni msanii ambaye anatoka chini na akaweza kupiga collab na Jay Melody na wimbo yake ikapata nafasi ya kupenya na kuweza kuenda to Africa na other countries na kufanya vizuri sana. Zuchu anazidi kupenya na wimbo yake ya Spice ambayo inaitwa remix ya Amanda Remix.
Na zinginezo ambazo anazidi kufanya. Willy Paul ni msanii kutokea Kenya, although amepotea sana kwenye game, lakini sasa hivi ameonyesha umaarufu wake kwa kufanya wimbo ambayo imekuwa ikifanyiwa challenge kubwa pale toka nchini Kenya. Tukikuja Power ya Mbosso, venye tumesema ni wimbo ambayo imeenda sana, as in imepenya. Hakuna wimbo kubwa sasa hivi ambayo imefanya vizuri kama wimbo ya Power. Tete ya Marioo na venye nimekuelezea pia inafanya vizuri kwenye game. Sijui kwenye hizo nyimbo zote ambazo nimekulistia hapo, gani ni your favorite ama your best? Unaweza ukaniambia kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Na pia kama uko na request ya wimbo ambayo ni kali sana ambayo haijakuwa kwa list, unaweza pia ukanidropia hapo ili niiweke kwa the next video. Bless.